Jamii, kusaidia jamii Waislamu wanajamii wenye matatizo mbalimbali. Wanajamii wenye matatizo mbalimbali. Ya pili, mwaliko wa jumuiya kuhamasisha kusaidia walengwa na wanajamii kwa ujumla na kuja kwenye malengo makubwa sasa kama yafuatayo: kuwapatia mayatima huduma za lazima kwanza. Ya pili, kuwasaidia wazee wajane wasiojiweza katika mazingira makubwa. Ya tatu, kushirikiana taasisi mbalimbali za serikali na binafsi na kimataifa katika kutatua changamoto hili. Ya nne, kusaidia misikiti iliyochakaa na madrasa kuweza kukarabati. Inakuja katika kuhusu chama sasa hivi. Kuhusu chama. Hivi sasa ina wanachama 60. Na sifa kuwa mwanachama ni aina tatu. Sifa za kuwa mwanachama ni aina tatu, ambayo wa kwanza alitia saini ya mwanzo katika kuanzisha jumuiya, namba moja atakuwa huyo, ile ya mwanzo walopanga katika kuanzisha jumuiya ni namba moja. Wa pili ambaye yupo hapa kwenye nchi, hayupo kwenye nchi, lakini kutokana na mchango wake mkubwa anaweza kupendekeza awe mwanachama, japo kwa Ulaya huyo yuko wapi huko Abu Dhabi, lakini kama mwalimu katuambia sasa hivi 100%. Kwa hivyo tayari huyu anaweza kuwa mwanachama moja kwa moja, tayari moyo wake imani yake ishaonekana pale tayari. Kwa hivyo anaweza kupendekezwa kuwa mwanachama huyu. Ya nne, kuomba kwa katibu, wale wanaomba kwa katibu shahada ya elimu ya dini wewe nayo sasa. Unaomba pale, unapeleka barua katibu, una shahada ya elimu ya dini. Halafu sasa hivi sasa tuna vituo vitatu vya mayatima. Migombani ofisi kuu ndio iliyoanzishwa hii, Kisima Jongo hapa tulipo sasa hivi. Ya pili hapa tulipo sasa hivi Migombani. Halafu Bweleo Nungwi Kitongani, Bweleo tutamleta hapa mtu wa Bweleo kidogo atuambie vipi tuko hali gani, atakuja. Na ina idadi ya mayatima 160. Sasa hivi wote walikuwa tayari wote katika vituo baada ya kufanya uhakiki mwaka huu tumewatoa wale wengine waliofika miaka 15 tukawaweka pembeni kwa sababu tayari si yatima tena. Waliotoka leo kuanzia siku ya leo kafa mzee wake ni yatima. Hii siku moja anakuwa ni yatima mpaka afike miaka, mheshimiwa mgeni rasmi, 15. Kwa hivyo kwa ujumla wake wanaosoma tuna 160. Migombani kuna 80 mpaka sasa hivi. Bwereo kuna 46 Nungwi Kitongani. Kisima Jongoo kuna 36. Wa kike 72, wa kiume 90. Kwa ujumla wake wanaosoma wote wanakuwa 74 wanakuwa ni wa kiume na 59 wa kike. Kwa jumla wasiosoma ni watoto wadogo ni 30 na wenye mazingira magumu ni 56. Wajane tu walikuwa nao ni 21 pamoja sisi wote, na 75 bado kufanya uhakiki. Wote jumla ni 75, wazee wajane wakichanganywa wote ni 77 wakichanganywa wajane na wazee. Bado baada ya kufanya uhakiki ndio wanastahili kupatiwa msaada ni hao. Sasa kimaendeleo ya taasisi, jumuiya hii sasa taasisi imefungua duka lake eneo la Migombani la printer, huduma zinazopatikana, huduma nyingine na nyinginezo huduma zinapatikana pale. Taasisi inakodisha mabusati, sinia na mabomba kwa ajili ya shughuli. Nungwi Bwereo taasisi imejenga lakini bado kumalizika kituo cha mayatima pamoja na madrasa. Tulipofikia ni foundation, tunaomba msaada kwa sote tusaidie pale.
Yule ambaye atamsaidia yatima, basi Allah atamfikisha mambo yake kwa haraka. Na mtu ambaye anaona ana shida, ana matatizo mengi, basi hebu msaidie yatima. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea kusema kwa kusema kwamba unapomkuta yatima basi mfariji japo kwa kumpakusa kichwa chake, kwamba hii ya kuonesha kwamba umuhimu yatima ni mtu ambaye anataka faraja kubwa. Na wengi tunaona katika jamii mayatima wanakuwa na hali ngumu, wale waliowachukua mara nyingi, wapo wachache ambao wanaishi maisha mazuri, lakini asilimia kubwa wanaishi katika maisha yaliokuwa si mazuri. Na kama tunavyoona sasa hivi wakati huu tuko Disemba hapo, kila mtu anashughulika mwanawe, kiatu, mkoba, madaftari. Kwa hiyo na hao vile vile wanahitaji hivyo vitu. Kwa hiyo inapokelewa mchango wowote wa kifedha, Mchango wa pambo kipindi cha Disemba, madaftari, mikoba, ikiwa gharama za uniform ya chochote.
Jumuiya nyingi ambazo zimekuwa zikianzishwa zinashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto ya kukosa wafadhili. Mimi nafikiri ni wakati mzuri sasa viongozi wa dini na viongozi wa jamii kama hivi sisi masheha kuweza kuielimisha jamii na pamoja na kuzungumza na watu ambao wana uwezo basi waweze kuzisaidia jamii, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kuisaidia jamii. Sisi ndio tunaoishi katika jamii, na kama sisi tunaishi kwenye jamii na Mungu ametujalia kuwa na uwezo, basi tunatakiwa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani ya kuweza kusaidia wengine. Serikali kama na mimi kama ni mtu wa serikali, basi bado naendelea kusema kwamba sisi ni wanajamii, bado tuna wajibu wa kuiangalia jamii na kuweza kuisaidia jamii, tuweze kutoa kwa moyo ili tuweze kusaidia kwenye changamoto za wananchi ili waweze kufikia katika mustakabali mzuri wa maisha yao. Lakini bado naendelea kuzungumza na wale wafadhili ambao Mungu amewajalia kupata uwezo. Hakuna mtu ambaye anaweza kupata uwezo kwa nguvu zake mwenyewe. Mwenyezi Mungu tu anakuwa ametaka na Mwenyezi Mungu amemjalia mtu huyo kuwa na uwezo, basi kama ana uwezo arudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wengine, maana yeye amepewa na Mwenyezi Mungu, basi ana haki ya kutoa pia.